ACT Wazalendo, safari yenu wagombea wetu wa jimbo la Mwera, mko tayari kuwaona? Mwera ina wadi tatu. Anayegombea udiwani wadi ya Kianga ni Nasibu Idi Nasibu.
Piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi.
Namwona Nasibu anafaa kwa diwani, mutampa kura zenu, mutampa kura zenu, anakupa. Asante. Anayegombea udiwani wadi ya Mwera ni ndugu Muhammad Hamisi Amur.
Makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Namuona kijana huyo anafaa kuwa diwani, mutamchagua kuwa diwani, mtampeleka halmashauri, anakupeleka. Asante. Anayegombea udiwani wadi ya Mtoni Kidatu ni Salum Mikidadi.
Makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi.
Namuona Salum Mikidadi anaelekea kwa diwani. Kwa hiyo mtampa kura, mtampa kura, watakupa kura. Asante. Anayegombea ubunge jimbo la Mwera ni ndugu Ame Hamisi Ame.
Haya, piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi.
Namuona Ame anafanana na ubunge hivi. Kwa hiyo mtampeleka Dodoma, mutampeleka Dodoma, mutampeleka Dodoma, anakupeleka. Anayegombea uwakilishi jimbo la Mwera ni ndugu Nasor Ahmed Mazrui.
Moto, moto, Mazrui washa moto, Dokta amewasha moto, moto, moto.
Ndiye Mazrui huyu, ndiye Mazrui huyu, mtamrejesha kwenye baraza la wawakilishi. Hakika hakika. Kwa hivyo ni mwakilishi anayengojea kuapishwa tu, au sio? Kuchagua. Asante ndugu Wazanzibari wenzangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia tukaweza kufika hapa kwa wingi sana sana sana. Alhamdulillah Rabbil alamin. Swala na salam zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba mniruhusu nitaje furaha yangu. Nitaje furaha yangu. Je, mnajua kwamba na mimi ni mpiga kura wa jimbo la Mwera?
Kwa hivyo kwa kweli nimefurahi kuona kwamba umma umeshuka sawa sawa katika jimbo letu la Mwera, sawa sawa. Hatuna wasiwasi, hatuna wasiwasi. Tarehe 27 nakuja hapa kupiga kura mimi,
Sefu anang'ara, Sefu anakuja kuongoza, twende Sefu anakuja, Sefu anang'ara, Sefu anakuja kuongoza.
na tarehe 28 nitakuja hapa hapa vile vile, sawa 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 sawa. Niko kwetu leo. Leo niko wapi? Niko kwetu. Wazanzibari wenzangu, kamati ya maadili ya Tume ya Uchaguzi walinisitisha kufanya kampeni kwa siku 5. Nasikitika kwamba wameninyima nafasi yangu ya kukutana na wapiga kura katika majimbo 4, sawa sawa. Lakini kwa upande wa pili niwaambieni, walinipa nafasi nijifungie nianze kupanga serikali yangu. Hawana akili hawa hata kidogo. Wanadhani kila kitu wanamkomoa Maalim Seif. Hapana, hamwezi. Nyote tukusanya nini? Hamwezi kumkomoa Maalim Seif. Maalim Seif atakomoa nyie mwaka huu tukijaliwa. Ndugu zangu Wazanzibari wenzangu wamezungumza na namshukuru sana. Kwanza nashukuru waliotoa burudani wote, Chuchu na Naira, wameleta vitu vizuri, wameleta vitu vizuri, sawa sawa. Lakini nasema wenzangu waliokuja hapa, Mheshimiwa Ismail Jussa na Mheshimiwa Nasor Mazrui wakiongozwa na ndugu Salim Bimani, wamesema maneno mwafaka kabisa wote, na hususan Jussa katufungua vichwa, au sio? Muone wenzetu wa CCM wanavyojaribu kufanya usanii. Ni usanii wa hali ya juu kabisa, lakini kama alivyosema Jussa, Mzanzibari sasa kaamka, sawa sawa, hadanganyiki tena. Najua wamefanya hayo kwa sababu nini? Wameona Wazanzibari wengi, si ACT, si CCM, si Chadema, wote Wazanzibari wanataka nchi yao. Kwa umoja wetu sote tuna nini? Tunadai nchi yetu. Kwa hivyo wakaona labda wafanye usanii Wazanzibari mtadanganyika. Mmedanganyika, mmedanganyika, wachieni na upuzi wao. Sasa najua mimi kazi yangu nikija natangaza sera tu, au sio? Sasa leo nakusudia kwa ufupi kabisa kutangaza sera yetu juu ya mambo matatu muhimu. Kwanza, maji; pili, umeme; tatu, makazi, yaani nyumba. Ndugu zangu, mnajua kwamba maji ni uhai.
Bila maji mwanadamu na kiumbe chochote kile hakiwezi kuishi, au sio? Na mimi nataka niwakumbushe CCM kwamba ilikuwa ni ahadi ya mzee Karume kwamba angeeneza maji Zanzibar nzima, Unguja na Pemba. Hiyo ni ahadi ya asili ya mzee Karume. Lakini leo tujitazame Wazanzibari, kuna maeneo mangapi Unguja na Pemba hakuna maji? Wacha vijijini, hata mijini maji hakuna. Kweli uongo? Kweli uongo? Juzi nimemsikia Babu Ali anajisifu ati kapeleka maji 82% tayari watu wote wana maji 82%. Jamani, ni kweli? Ni kweli? Halafu mgombea wa CCM naye akasema hizo zilizobaki atamaliza yeye. Kwanza waambieni wananchi ukweli, sawa sawa. Humo ambamo wanasema kuna maji, je, niwaulizeni, katika nyumba zenu maji yanatoka? Ni lazima mapaipu yote yametobolewa. Kweli uongo? Unavuta maji wewe mwenyewe, kweli uongo? Sasa maji yawafikie watu, maana yake yafike katika kila nyumba, sawa sawa. Katika nini? Kila nyumba. Leo tunaambiwa tena, tunakuwa ni mradi mkubwa na kujisifu, matelevision wanajisifu ati wamefikisha maji katika kijiji fulani, na mkubwa anakwenda anafungua mfereji, anakinga maji, anamtwisha mwanamke ndoo. Sawa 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 sawa. Na sehemu nyingi baada ya ufunguzi tu, ukienda siku ya pili maji hamna. Siku ya pili nini? Hamna maji. Duniani ukisema umewafikishia watu maji, maana yake umewafikishia mpaka ndani majumbani mwao, sawa sawa. Hakuna haja ya mtu wewe mwenyewe kuvuta maji ndani, maji automatically yanafika ndani. Na Zanzibar tunakaa juu ya maji. Hivi visiwa hivi vinaelea kwa nini? Kwenye maji. Wewe angalia jamani, watu ambao wanathamini wananchi wao, nchi za majangwa. Dubai ni jangwa, Saudi Arabia ni jangwa, kuna mafuta zaidi kuliko maji, lakini wamehakikisha kila mwananchi wao ana maji ndani ya nyumba. Kwa hivyo nalowaambia ni kwamba hawa hawajafanya lolote juu ya maji, wanajisifu tu, au sio? Kama hiyo haitoshi, hizo bili mnaoletewa jamani, hizo maji hayatoki, lakini kila mwezi bili unayo, kweli uongo? Tena naamba si 4,000 kwa mwezi. Ngapi? Ngapi? Elfu ngapi? Haya, nami nawaambieni wengine wanatozwa mpaka milioni 2, milioni 3, wengine wanatozwa. Hayo maji yanakwenda wapi? Hayaonekani. Sawa sawa. Sisi tunasema inshallah, baada ya tarehe 29 tukishaapishwa, tutahakikisha, tunahakikisha kwamba maji yanakuja katika kila nyumba, sawa sawa, katika kila nyumba.
Kama mapaipu ni mabovu, kati ya mapya, sawa sawa kabisa kabisa. Hapana sababu Mzanzibari ateseke kwa maji. Maji tunayo ya kutosha. Kwa hivyo hiyo ni ahadi kwamba tutahakikisha Wazanzibari maji yanafika, kama uko jikoni, kama uko chooni, sawa sawa, maji yanatoka sawa sawa. Na haya mambo kwamba unafungua mfereji unasikia, tuyamalize haya, tuyamalize haya. Lakini pia tunasema tunataka shirika la maji tuliangalie upya. Linanyonya watu, lina nini? Linanyonya watu. Kwa hivyo tutalifanyia marekebisho makubwa ili kwa kweli Mzanzibari apate maji kwa bei nafuu kabisa, anaimudu sawa sawa. Na kama kuna kipindi kupata maji hutolipa sawa sawa. Kama utapata maji kipindi chochote hicho hutolipa sawa sawa, ili kuhakikisha unalipa huduma ambayo unaipata sawa sawa, sio huduma nini, huduma hewa. La pili, umeme. Tatizo kubwa la umeme, ndugu zangu, ni kwamba hatuna chanzo chetu wenyewe cha umeme. Tunategemea umeme wa TANESCO, umeme wa bara. Kama pakitokea matatizo Dar es Salaam na Unguja hamna umeme, kweli uongo? Kweli uongo? Sasa serikali yetu inayokuja tutajitahidi kufanya vyanzo vya umeme hapa hapa Zanzibar kabisa kabisa, vyanzo ambavyo tutaweza kuzalisha umeme na ZECO kuuza umeme huo kwa bei ya chini kabisa. Leo wenyewe wanakiri kwanza, katika nchi za SADC Tanzania ndio inaongoza kwa ughali wa bei ya umeme. Sasa Wazanzibari tunastahiki sisi wenyewe kuzalisha umeme wetu wenyewe, sawa sawa, tuzalishe umeme wetu ambao tutaudhibiti wenyewe, tutapanga bei wenyewe. Leo naambiwa sijui kuna service charge 10%. Haishi hiyo, haishi. Leo hawa wenzetu wa bara wana mamlaka inaitwa REA. Mamlaka hiyo ni kusambaza umeme katika vijiji vya Tanzania bara. Sisi REA hakuna Zanzibar, lakini katika bili yako unalipishwa sawa sawa, katika bili yako nini unalipishwa REA. Sasa mambo kama hayo serikali yetu itaondoa sawa sawa. Madhumuni ni kwamba tuwe na umeme mwingi na wa bei nafuu, ili viwanda ambavyo tunavifungua na makampuni tunayafungua wawe hawana wasiwasi na umeme sawa sawa, watafanya shughuli zao saa 24 kwa siku, umeme hauzimwi sawa sawa. Kwa hivyo hiyo ndiyo azma, na shirika vile vile la ZECO tutalipitia upya, maana wizi unaofanyika pale si mdogo, inayotozwa pale si ndogo, sawa sawa. Kwa hivyo tutawashughulikia wote wala rushwa, ili wao wasifaidike kwa jasho lako wewe mwananchi ambaye Uko chini, sawa sawa. Wao wanataka mishahara, wapate mishahara yao, lakini sio kulifanya shirika kwamba ni mtaji wa wao kujinufaisha. Sawa sawa, sawa sawa, waheshimiwa. Na la tatu ni suala la nyumba. Leo sisi hatuna ardhi, ardhi yetu ndogo sana. Tunapaswa ardhi hiyo kuitumia vizuri. Leo mpaka maeneo ya kulima mabondeni watu wamejenga majumba, kweli uongo? Hakuna mpango wowote ule. Sasa mimi nidhani kama serikali makini, kabla ya kuruhusu eneo kujengwa, mnakwenda kwanza, lazima muwe na master plan, master plan ya ardhi yote ya Unguja na Pemba, na kila ardhi inapangiwa matumizi yake sawa sawa. Kama ni sehemu ya kujenga, basi viwanja vinapimwa sawa sawa. Leo watu tumejijengea tu, ikitokea ajali ya moto na tatizo, mtu akiumwa ghafla, mzazi atakaanaumwa, ambulance haifiki. Kweli uongo? Kwa hivyo ni lazima tupange upya miji yetu na sehemu zote wanazokaa Wazanzibari wenzetu, sawa sawa, zote kabisa. Leo hakuna mpango wote wa kumhakikishia kila Mzanzibari ana nyumba nzuri, hakuna. Watu wanaachiwa wajijengee wenyewe, na mtu anafika miaka 10 nyumba hajaimaliza. Kweli uongo? Bei ya saruji kila siku inapaa, sawa sawa. Bei ya nondo kila siku inapaa, bei ya rangi kila siku inapaa, sawa sawa. Chini ya serikali yetu, chini ya serikali yetu, inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa na mpango maalum wa kujenga nyumba za kisasa, nyumba za kileo, sawa sawa. Hizo wewe utakaa utalipa kodi, tena kodi ya chini kabisa, sawa sawa. Lakini kodi unayotoa wanafanya hesabu mpaka wakisha maliza gharama ya nyumba, kodi yako ushalipa gharama ya nyumba, nyumba unakabidhiwa mwenyewe, ni yako mwenyewe kabisa, sawa sawa. Na mimi sidhani chini ya serikali yetu kila mmoja kijana ana kazi hapo, au vipi? Kila mmoja nini ana kazi. Sasa mshahara kuanzia ni 500,000. Tunasema muoe au sio? Na pengine ukioa na mama naye ana kazi 500,000, au sio? 1,000,000 katika nyumba, au sio? Basi mtashindwa kulipa 100,000 kwa nyumba? Mtashindwa. Na halafu nyumba ile inakuwa ni yako mwenyewe kwa jina lako, na waraka unapewa, sawa sawa. Wanaweza wakauliza hizo pesa zilizotoa leo. Juzi Mazrui aliwaambia pale, hata ya majumba babusheni haya. Serikali siku hizi duniani hawajengi jamani, serikali hazijengi. Sasa hivi unatafuta kampuni, mnasikilizana, wanakuja kujenga wao kwa gharama zao, sawa sawa. Mnapatana, hawa watu ni wanyonge, kodi haitazidi shilingi hizi kwa mwezi, sawa sawa. Anatoza vile, na baadaye akisharudisha gharama zake anakuachia nyumba yako, sawa sawa. Ndio taratibu katika dunia. Huo ndio taratibu nini katika dunia.
Lakini CCM ni kama vile wamegubikwa katika ujinga, hawajui duniani kunatokea nini, wao wamo tu. Basi. Halafu wataka mamongwa, wataka nini? Mamongwa, wala hayawezi, wala hayawezi. Kwa hivyo vijana, inshallah sio tu uowe, ukae nyumba nzuri, sawa sawa. Ukae wapi? Nyumba nzuri, nyumba aliyostahiki kukaa binadamu wa karne ya 21. Sawa sawa, sawa sawa. Ikibidi tutajenga majumba kwenda juu, maana hatuna kwenda chini, lakini kwenda wapi? Juu. Na kwa sababu umeme tunao wa hakika haukatiki, malifti atakuwa yanafanya kazi. Marhaba, marhaba, Maalim Seif. Ndugu zangu, hizo ndio ahadi zetu, sawa sawa, sawa sawa. Zimebaki siku ngapi kuna kupiga kura? Siku ngapi? Sasa nataka kidogo niwaambieni, sawa sawa. Watangazaji Zanzibar kwamba wanawanyima leseni, wanachukua leseni yao. Sababu inataka nini? Ati hawatangazi kwa uwiano baina ya vyama vingine. Jamani, hii tume ya utangazaji wana macho? Hii tume ya utangazaji wana masikio? Mbona ZBC kila wakati Mwinyi, Mwinyi, Mwinyi? Sisi na vyama vingine tukishapewa nusu saa ya kila wiki kutangaza ilani, hatutaji tena kabisa kabisa. ZBC hawatangazi mikutano yetu kama hivi, na hiyo siku hiyo ambao wanarogwa wanakuja, hiyo siku ambayo wanarogwa wanakuja, wakitangaza watamuonesha Maalim Seif tu, anasema peke yake, umma hawaoneshi. Kweli uongo? Kweli uongo? Tume ya utangazaji hamuoni? Hamuoni? Lakini kwa sababu wacheni, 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 wacheni. Lakini nawaambia tume ya utangazaji, tunajua kwamba wamefungiwa kwa sababu jana Dar es Salaam nilimwambia kweli Magufuli, wamepata amri kutoka bara kwamba wafungiwe, na kweli wamefungiwa hawa. Lakini wamethibitisha tu niliosema Dar es Salaam kwamba Rais Magufuli hataki kuambiwa ukweli, lakini sisi tutamwambia ukweli. Sisi tutamwambia nini? Ukweli. Lakini la pili, jamani, napenda kichakaa, napenda kichakaa. Nasikia kulikuwa na siku ambayo Babu Ali alikaribishwa kwenye vikosi vya SMZ, sawa sawa. Baada ya kukaribishwa, baada ya kufanya shughuli zao, akaomba maafisa wa ngazi ya juu wa vikosi vyote wende wakazungumze faragha, sawa sawa. Makamanda wakenda, makamanda nini wakenda. Walipokwenda akazungumza, alafu kaambia na.
Kijana wa Mkuranga, mimi simwiti anaitwa Najusa, kijana wapi? Mkuranga. Basi akamkaribisha mgeni wake azungumze naye, akamung'unya maneno hapo, akamung'unya maneno hapo. Salamu loletewa na makamanda, wanaambia Maalim, huyu mtu Babu Ali ni mshenzi sana, maana kama angetenda haki na wewe angekaribisha kuja kuzungumza na sisi vile vile, lakini huyu tu, lakini na huyu aliyosema yote hatukumfahamu, tunamwachia mwenyewe.
Aya kidudu mtu, aya kidudu mtu, unafiki nishaweza kujali utu, watakula mapema kidudu mtu, jiangalie, watakula mapema kidudu mtu, jiangalie.
He he, wa wa wa,
Aya.
vijana mpo, vijana mpo. Juzi au jana nimemsikia tena Kamanda Sirro anasema kwamba anaambiwa polisi wanapendelea, lakini yeye anasema sisi hatupendelei, sisi tuko sawa sawa kwa vyama vyote. Na akasema yoyote atakayechaguliwa na wananchi tutampigia suluti. Nafurahi kwa kauli hiyo, nafurahi kwa kauli hiyo, maana najua Sirro atanipiga suluti kesho kutwa, sawa sawa. Lakini akasema kama una ushahidi walete wa upendeleo. Tusende mbali, tusende mbali. Juzi tu hapo Shumba mjini, watu wanaondoka kwenye mkutano wakapita sehemu inaitwa Kwale, ambapo wengi ni wana CCM. Wana CCM wakaolembea mawe vijana wa ACT Wazalendo. Hata polisi walidhania kwamba na wao ACT Wazalendo watakubali, wakavaana sawa sawa, wakavaana. Walipovaana polisi wakaja wakapiga mabomu, lakini la ajabu majeruhi wengi wako. Polisi hawakumkamata hata mtu mmoja wa CCM, wamewakamata wote 60 kutoka ACT Wazalendo, na wakijua kabisa kwamba walioanza ugomvi ni hawa CCM. Wamemkamata mpaka mgombea ubunge wa ACT Wazalendo yuko ndani mpaka leo. Siku ya tano leo hajapeleka mahakamani, alafu nasema upendelei. Sasa hapendelei. Unajua upendeleo maana yake wewe nini hiyo? Hajua maana upendeleo. Alafu imekuwa ni show. Kila mgeni anakwenda Pemba CCM anapelekwa hospitali kwenda kuangalia CCM waliolazwa. Utashangaa hata rais wa nchi anajiita rais wa nchi Babu Ali, kenda kuangalia watu wa CCM tu peke yake, wale wa ACT Wazalendo hakupita. Ndio rais wa nchi huyo au ni rais wa CCM? Ni rais wa nchi au ni wa CCM huyo? Sasa nawaambieni vijana, mimi niko tayari, mimi niko tayari. Wenzangu mko tayari? Wenzangu mko tayari? Wenzangu mko tayari? Mwache Sirro atishe anavyotaka. Tarehe 27 twendeni kwenye vituo tukapige kura. Mtakwenda, mtakwenda, Mutakwenda, mikono juu kama mtakwenda.